Kwa hiyo mimi binafsi naona ni vyema kule nilikotoka na mimi pia nikaacha alama, yaani kwa wajasiriamali wadogo. Wanasema mkataa kwao mtumwa. Lazima ukumbuke umetoka wapi, ili uende wapi, lazima ukumbuke umetoka wapi. Na kwa kuwa mimi ni ndugu yenu wa hapa hapa Musoma mjini, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na nimefanyia shughuli zote hapa na ubunge nimepatia hapa hapa. Kwa hiyo nimeona kwamba ni vizuri nikaanza na hapa hapa nyumbani kwetu Musoma mjini, kwa nyinyi wajasiriamali wadogo wadogo. Nitakwenda kwa kila wajasiriamali, nitamaliza wote, mpaka wale ndugu zangu wauza mboga mboga, mimi nilikuwa nachoma mahindi, mpaka wale ndugu zangu wachoma mahindi, nitafika kote huko. Kwa ndugu zangu wauza dagaa nishaenda na nitaendelea kwenda tena. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi binafsi nimeona moja kwa moja nianze na hawa ndugu zangu kwa sababu nilipita saluni mbili tatu, nilipoongea nao nikagundua ndugu zetu pia, pamoja na kuwa kuna mikopo, kuna wale ambao bado hawana uwezo wa kwenda kuifikia ile mikopo kwa sababu zile dhamana za kupata ile mikopo hawana. Kwa hiyo mimi binafsi nikaona basi kupitia mshahara wangu wa mwezi uliopita, yani mwezi wa pili, nigawane na ndugu zangu. Kwa hiyo nimewaletea dryer, yani nimechukua kwenye kila kata saluni mbili mbili, za kiume mbili, za kike mbili, ambao nimeona niwape ndugu zangu hawa kwa ajili ya mitaji midogo midogo. Wanasema mpe mtu ndoano, usimpe tu chakula kila siku. Ukimpa ndoano ataenda atavua, atajitafutia chakula. Na ni mpya kabisa kama unazoziona, sio mchina hiyo. Ni Mturuki hiyo, sio mchezo. Lakini wale wa saluni za kike pia ni wape dryer wa ndugu zangu. Na nyinyi niseme na washukuru sana. Nyinyi ni wafanyabiashara wa kweli, kwa sababu mngekuwa wengine mngeuliza tunaitiwa nini, lakini mlivyosikia tu kwamba wajasiriamali wadogo mnaitwa kwa ajili ya kwenda kupata semina, sio semina tu, leo mtapata semina, lakini tofauti na kupata semina, mtaondoka hapa kila mmoja na kitendea kazi chake. Agnes oye!
Zile changamoto ambazo wajasiriamali wapambanaji mlizokuwa mnakumbana nazo kwa kuona kwamba aidha mlikuwa wengine hamna vifaa, wengine mlikuwa mnavyo lakini sio vya kisasa. Maanake Mheshimiwa mbunge ameona awe sehemu ya suluhisho hizo changamoto. Mimi nitumie fursa hii kuendelea kukushukuru na kukupongeza sana Mheshimiwa mbunge, na nakupongeza kwa sababu umeendelea kuwa sehemu kubwa ya suluhisho ya changamoto mbalimbali. Ulianza na walimu, uliona wale waliofanya vizuri, wanafunzi waliofanya vizuri, ukasema uwazawadie ili kuwapa motisha. Lakini haujaishia hapo, umeendelea tena, leo umewaona wajasiriamali wapambanaji, umeona uwaongezee spidi. Kama walikuwa wanakwenda mwendo wa kinyonga, sasa wewe unataka waende mwendo wa zaidi ya farasi. Na kupongeza kwa sababu pia unaongeza nguvu na chachu pale ambapo Mheshimiwa Rais anapofanya. Mheshimiwa Rais kwa dhati ya moyo wake aliona aongeze nguvu na awatoe wananchi kwenye umasikini pale ambapo aliposimamia ule mkopo wa asilimia 10, mkopo wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na hii vijana tu tumetoka kuwaongezea tena nguvu vijana na wanawake na watu wenye ulemavu, tumetoka kutoa mkopo wa takriban milioni 88.5. Lakini leo hii na wewe umeona haitoshi, pale ambapo Mheshimiwa Rais anapofanya na kwa mapenzi yako tena, umezungumza hapa vizuri kwamba kutoka kile cha mfukoni, kutoka kule chenye mshahara, najua una matumizi mengi, wenye mahitaji ni wengi. Ungekuwa una uwezo wa kwenda kutumia sehemu nyingine, ulikuwa na uwezo wa kutumia hata sehemu ambazo watu wengine hata wangesema Mheshimiwa mbunge amekuja hapa tumekula bata, lakini wewe umesema hapana, hichi ulicho nacho uende ukawaongezee thamani wale watafutaji, Hili ni jambo kubwa sana, mimi naendelea kukupongeza mno.
Fata zile taratibu ambazo zinakufanya wewe ufanye shughuli zako bila changamoto yoyote. Mojawapo ni kufata taratibu na kanuni na sheria za serikali. Tunaanza na sheria za serikali. Unapaswa kuwa na nini kwenye shughuli yako? Mojawapo ya vitu unavyopaswa kuwa navyo ili usisumbuliwe ni uwe na leseni ya nini? Ya biashara. Sawa? Sasa leseni ya biashara inalipwa kwa gharama ndogo sana, sio gharama kubwa kiiva, kwa sababu tumesema tunakulea, si ndio? Kwa leseni ya biashara ya saluni utalipia 40,000 tu mwaka mzima, hakuna tena atakayefanyaje, atakaye kubuguzi. Tumemalizana na wewe.
Kwa majina ninaitwa Yusta Peter Kazonzo, mwenyeji wa mkoa wa Mara, kwa sasa napatikana Mtakuja. Mimi ni mfanyabiashara mjasiriamali mdogo mdogo wa saluni. Kwa hiyo namshukuru Mungu leo tumepata nafasi ya kuonana na mbunge Agnes Marwa, mbunge wetu wa viti maalum. Ametukumbuka wajasiriamali wadogo wadogo wa sekta ya saluni kwa kuweza kutusapoti kwa vifaa. Kwa kweli tumekuwa na changamoto nyingi sisi wajasiriamali wadogo wadogo kuanzisha saluni, vifaa hatuna, mitaji ni midogo, lakini leo mheshimiwa mbunge ameliona hili, ameamua kutuita na kuweza kutuwezesha kwa vifaa kwa ajili ya kazi yetu ya saluni. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo wa saluni. Napenda kutoa wito kwa wenzangu, kama mheshimiwa alivyosema, tunaweza kuanzisha vikundi vidogo vidogo vya kwetu kwa ajili ya kupata mikopo, na tumepewa maelekezo jinsi ya kuanzisha. Tunaweza tukajiorganize tukaanzisha vikundi vyetu, tukaja kwenye uongozi, afisa biashara yupo kwa maelekezo pia kwa ajili ya kuanzisha ofisi zetu ndogo ndogo. Inatakiwa tujiunge, tuje kwanza tupewe maelekezo na afisa biashara, tuweze kupata leseni, tini namba, tuweze kufanya kazi katika uhuru pasipo kusumbuliwa. Kwa kweli namshukuru sana mheshimiwa mbunge Agnes kwa alichokifanya, ametupatia zawadi ya vifaa kwa ajili ya shughuli zetu na pesa kidogo kwa ajili ya kujikimu kwa vitu vidogo kama shampoo. Kwa kweli tunashukuru sana.
Naitwa Agnes Peter. Kwa majina naitwa Agnes Peter, natokea kata ya Bweri, maduka 7. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutupatia vitendea kazi kama hivi ambavyo ni dryer. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata changamoto kweli kutumia dryer ambazo ni sio imara. Sasa hivi tunamshukuru Mungu tumepata vifaa imara, kwa hiyo tunaweza kufanya kazi yetu vizuri. Pia tumepewa motisha ya baada ya kupewa mashine, tumepewa na motisha kidogo kwa ajili ya kununua vifaa kama shampoo. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa.
Naitwa Saidi Bare. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuwezesha vitendea kazi, na pia tunamuomba azidi kutembelea wajasiriamali wadogo wadogo kuwapatia fursa, na pia wanaposikia wito wafanyabiashara wadogo wadogo wanajitokeza kwa wingi. Okay, changamoto zilizokuwepo, changamoto tulikuwa tunatumia umeme sana, lakini kwa kupata fursa za mashine hizi tulizowezeshwa na mheshimiwa za kuchaji zitatusaidia sehemu kubwa sana.
Kwa majina naitwa Masele Hamisi Majaliwa. Kwa fursa hii kupitia Mheshimiwa mbunge Agnes Marwa, kwa kweli ametukomboa kina mama katika fursa hii aliyoiandaa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kutupa kipaumbele wa kina mama wa mkoa wa Mara. Pia napenda kufurahi sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili aliloliamua Mheshimiwa Agnes Marwa kupitia changamoto za kina mama alizoziona katika mkoa wa Mara ndani ya Musoma mjini. Ameona changamoto nyingi sana kwa sisi wajasiriamali, na pia ametokea katika hali ya kiuchumi kutafuta, ametokea chini katika kutafuta riziki zake. Ndio maana ameamua kushuka ndani ya mkoa wa Mara kuona wakina mama wajasiriamali jinsi wanavyopambana na kutafuta riziki. Wakina mama wajasiriamali, nashukuru sana. Naomba wakina mama wajasiriamali wachangamkie fursa za mikopo ya 10% ndani ya Mama Samia Hassan Suluhu aliyeweka kipaumbele wakina mama wajitokeze kwa wingi.